Didmus Wekesa Barasa, mbunge wa Kimilili.
Asante sana Mheshimiwa Caleb Kositany, naibu rais na wageni wote na raia wa Soi, Bwana asifiwe. Mimi niko na machache sana. Wakati mwingine baada ya ule Raila kusalimiana Rais Uhuru Kenyatta, mimi nilitoa tahadhari kwa Rais Uhuru Kenyatta na ni kama hakunisikia. Mimi nilisema huyu Raila ni kama yule mwanaume ambaye anakuja kwako ati story, alafu unaona anaandika namba, anapitia chini ya meza, anapatia mama hapo, ati mama atamtumia SMS jioni. Mimi nikasema huyu ni mtu akikutembelea akiondoka, usifanye kazi nyingine mpaka uingie kwa simu ya mama uangalie kama yuko namba yake amewacha hapo, utoe utupe kabisa. Huyu ni mtu wa kuvunja nyumba yako anytime hapo. Na mimi ningeomba mabishop wote mkianza kuomba leo, muombe mkielekeza mikono yenu State House. Mimi nakaa huu jamaa vile ameenda huko Ikulu, iko dawa ya waganga ameweka huko, ndio mnaona kidogo inji na yumba yumba hivi kidogo. Wao walisema ati Wakenya waende watoe maoni, na chama ya ODM ikiongozwa na Raila Odinga walitoa maoni mbele ya hiyo kamati ya BBI, na wakatoa maoni wakasema kwamba watake wakuwe na waziri mkuu ambaye ako na mamlaka. Lakini wakati ile kundi imeketi chini ikiangalia maoni ya Wakenya, ikaona kwamba maoni ya Wakenya wengi walikuwa hawataki kuwa na executive prime minister. Sasa namwambia Raila Odinga, ukubali kama Wakenya wengi wameamua barabara ndio hii, ukubali ufuate hiyo barabara. Sasa hiyo wameanza mkongamano za kutengeneza timu ya kufanya kampeni, lakini hiyo timu ambayo wanaunda hiyo wote, nyinyi na Moses Kuria peke yake tunatosha kupambana nayo. Tutaendelea mbele na naibu rais mpaka ukuwe rais wa nchi ya Kenya. Kuna mtu aliimba akasema, enyi ndugu sikizeni niwaambie ukweli wa mambo vile ulivyo. Raila kaja mbele kuvunja vunja katiba, kuleta leta fujo. Wana Kenya sasa wamekata kata, wote wanasema Raila aende Bondo, aende afue samaki. Wana Kenya sasa wamekata kata, wote wanasema Ruto aende Ikulu, aende kujenga uchumi.